Kwenye Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kuijenga nchi yetu. Mwenyekiti, maamuzi haya walioyafanya ni maamuzi ya busara, kwa sababu hatuna sababu ya kugombea fito wakati tunajenga nyumba moja. Ndugu mwenyekiti, jambo la tatu, niwaombe sana wana CCM wenzangu. Leo tuna bashasha, tuna furaha, tuna nderemo kwa sababu wenzetu wametoka upinzani, wamejiunga na chama chetu wakiwa na imani kubwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba hivyo kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali leo hii tuna furaha ya kuwapokea wapinzani, lakini wakati mwingine upinzani huu tunaujenga sisi ndani ya chama chetu. Ndugu mwenyekiti, mimi nalisema hili kwenye wilaya yangu, bado ninaamini kushindwa kwa kata tatu, hatukushindwa kwa sababu ya wapinzani wana nguvu, tulishindwa kwa sababu ya CCM, mchana nzi usiku mbu wanaambukiza malaria. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wana CCM mkoa wa Pwani, tubadilike. Lazima tutii maamuzi ya vikao. Chama chetu kinaendeshwa na katiba, kanuni na taratibu ndani ya chama. Tuna watu hawakubaliani na maamuzi ndani ya vikao, hawakubaliani na maamuzi ya viongozi wetu. Hawa ndio mchana nzi usiku mbu wanaambukiza malaria. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wenzetu wamerudi, na muda si mrefu tutaingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Tuheshimu maamuzi. Uongozi ni nafasi moja, hamwezi kuwa wote viongozi, lazima mmoja atakuwa kiongozi na wengine mtakuwa wafuasi. Yangu mwenyekiti, chaguzi zinazokuja, kama kweli sisi viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tutaheshimu vikao, tutaheshimu maamuzi, tutawapigania wagombea waliosimamishwa, mwenyekiti, kata zote zitarudi na mkoa wa Pwani tutakuwa hatuna kirusi. Kwa hiyo mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba kwamba sasa tuwapokee wenzetu, tuwe nao, tushirikiane nao, wamerudi kwa hiari yao, na siku zote Waswahili wanasema hiari ya shinda utumwa. Hawa wamekuja kwetu, tufanye kazi pamoja, tushirikiane nao, na itakapofika kipindi cha mchakato tuheshimu maamuzi ya vikao, kwa sababu tunaendeshwa na katiba, kanuni na taratibu za chama, na maamuzi ya vikao ndio maamuzi ya chama, ili tuweze kuleta ushindi ndani ya chama chetu. Nimalizie mwenyekiti kukwambia viongozi wenzangu wamesema wao wanakwenda kuandaa mkutano na watakualika. Sasa mimi nataka nikuhakikishie mwenyekiti, ninarudi na kwa bahati nzuri leo tuna halmashauri kuu ya wilaya, tutakwenda kujadiliana maamuzi yatakayotokana na kikao, taarifa tutakuletea mezani kwako. Tunaamini kwamba wana CCM wa Kibaha mjini wataamua. Kama tunaamua kufanya mkutano mkubwa, tutaomba kibali, serikali ni yetu, tutaweka mkutano mkubwa, na niwaombe madiwani mliorudi, kama mna wafuasi huko kawaandaeni, siku hiyo tutakuwa na kazi ya kuwapokea. Baada ya kusema, mwenyekiti, nikushukuru sana, asante kwa kunipa nafasi.
Wala haisumbui hiyo.